Al Kheri Online TV.
Mastai! Mastai! Star star! Star star! Star star! Hakuna star! Hakuna star! Mzigo mzito! Mzigo mzito! Mzigo mzito! Vidonda vya star! Vidonda vya star! Vidonda vya star! Sisi ni nani jamaa? Sisi ni wahudumu. Sisi ni nani jamaa? Sisi ni wahudumu. Kwa hiyo inatutegemea. Ehe. Inatutegemea. Oho. Wazazi wanatutegemea. Aha. Wagonjwa wanatutegemea. Sisi ni wahudumu. Asanteni masta. Asante dada. Naomba tuketi. Bismillah, asante dada. Siku ya tarehe 26, siku hiyo ambapo tulianza kufundishana kanuni za aina tofauti tofauti za kuwa katika semina hii. Lakini pia yalisomwa masomo au lililosomeshwa somo lililobeba kuheshimu wazazi, yani heshima kwa wazazi, ikaunganisha usafi wa nafsi, mwili, nyumba na roho. Tatu, faida za kuomba msamaha. Nne, maadili. Semina hii siku hii tulifanya na tukafanikiwa bila changamoto zozote, alhamdulillah. Siku ya Jumanne tulisoma tohara, tohara ambayo ilianzia katika nafsi, tohara ambayo ilianzia katika nafsi, tabia na matendo. Lakini tulisoma somo la kujitambua binafsi, mwanadamu kama mwanadamu, lakini pia tukasoma ibada na tauhidi, ibada za tauhidi wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na jambo lolote. Pia tulisoma Ibilisi na asili yake, asili ya mwanadamu na chanzo cha kuwepo dini ya Uislamu na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Jumatano tukaendelea kumalizia ngwe yetu kwa kusoma masomo mawili. Kwanza, somo linalohusiana na kujiamini. Kujiamini mwanadamu kama mwanadamu, Muislamu kama Muislamu, na msichana kama msichana, mwanamke kama mwanamke, kujiamini katika kubakia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia tukasomesha somo la mapenzi halisi. Kwa sababu ya wimbi lililojitokeza la kuharibu maadili, kila mmoja amekosa kufahamu mapenzi ya halisi ni yepi. Tukawasomesha somo ambalo limeshika Hierarchy of Love. Wa kwanza kumpenda ni nani wa dada? Wa pili?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa tatu?
Wazazi.
Wa nne?
Watoto.
Wa tano? Naam, tukawaambia kama hao watu wengine wasiweze kuharibu mapenzi halisi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asante mgeni rasmi. Na nachukua fursa hii na maazimio ambayo wameyaweka wasichana kwamba hawataki tena kukaa bila ya kusoma masomo haya ambayo tumewapatia, nao wameweka azma ya kuomba masomo haya sayansi ya malezi ya nafsi wayapate kila siku ya Jumamosi. Hivyo baada ya kujadiliana na wazazi, na wao watatuambia tutafanya kwa njia gani. Lakini pia mgeni rasmi, tulikuwa tuna kitu ambacho tuna michezo michezo, licha kwenye masomo kwamba tulikuwa tunafundishana kurukaruka, tunafundishana wepesi wa mwili unapatikana vipi, lakini pia tulikuwa tuna kauli mbiu yetu, msichana ni
mission ya Allah.
Msichana ni
mission ya Allah.
Msichana ni
mission ya Allah.
Tulikuwa tukikumbuka msichana ni mission ya Allah, hivyo tunakuwa hatupoi wala.
Hatupoi wala katika njia ya Mwenyezi Mungu. Asante mgeni rasmi. Baada ya utambulisho huu na jambo hili, atakayefuata sasa hivi, kinachofuata ni kwamba atasimama Ukti Halima kutupa mawili matatu sisi wanafunzi na wale wazazi, ili tuweze kuagana vizuri. Asante mgeni rasmi, asante wageni waalikwa, asante wazazi na wanafunzi pia.
Sasa mabinti zetu nilikuwa naongea kwamba wanafanya mambo yao mengi kwa hisia, kutokana tumesema na nini, na zile homoni ambazo hawezi kucontrol. Jinsi gani mimi kama mzazi niweze kukabiliana naye? Akishakuwa katika ile hali ya hasira, mimi kama mzazi natakiwa nishuke chini. Kushuka chini kutanirahisishia tusigongane. Kwa mimi kwa kumuona kwamba sasa hivi amechukia au sasa hivi kuna kitu hakijamfurahisha, amekwazika, mimi nirudishe moyo nyuma na kufanyaje? Na kujishusha ili niweze kukutana naye katika ile hali na kumuelewa. Pointi nyingine ni kwamba siku zote don't fight back when they have mood swings, stay calm. Alafu anasema usimtishe kwa kumnyang'anya kile anachokipenda. Hiyo nadhani ni dhahiri kwa wazazi wote. Mimi na mtoto wangu wa miaka 7 akianza tu kusumbua namwambia nitakuzimia TV. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba kwa kuzimiwa TV mamangu anataka nifanye jambo, lakini pale mimi naamini namtia nini? Hofu. Nikishaondoka nikaenda kwenye mizunguko yangu, TV inawashwa haiwashi kina mama. Ehe. Kwa hiyo tusiwanyang'anye kwa kuamini kwamba nampa discipline au namfundisha adabu. Kwake ile ni nini? Ni hofu. Anafanya na anatii kwa sababu tu ana sharti la kuwashiwa TV mama akirudi. Kwa hiyo tujitahidi sana tusiwatishe kwa kuwanyang'anya kile wanachokipenda. Nadhani kwa mabinti wetu wengi ambao wameanza kuwa na simu, mama anaweza kusema kuanzia leo hiyo simu sikupi, labda baada ya mwezi ndio nitakurudishia. Yeye atatenda ya heri kwa huo mwezi tu, kwa sababu ana lengo lake. Akishapewa hiyo simu, back to square one. Na pia kabla ya kumaliza, naomba niwafundishe na nijifundishe na mimi aina ya wazazi. Kuna aina tatu ya wazazi. Aina ya kwanza anaitwa the boss. Huyo akisema ndo linakuwa, nilishasema nilishasema. Aina hii watoto wa kike especially tulionao sasa hivi hawapendi, hawahitaji mzazi boss. Mzazi boss ni kwamba akisema nataka pafuliwe, papigwe pasi, ataikuta nyumba imegeuzwa juu chini, kwa sababu anajua visipotekelezeka kipigo kitafuata kuanzia yeye alopewa hadi wale ambao hawakumsaidia kufanya. The boss hapendeki. Wazazi tufanyaje? Tujirekebishe. Aina ya pili, huyu anaitwa the loosey goosey. Huyo loosey goosey yani ni wale wazazi yani laissez faire, yani wewe fanya unachotaka ili mradi kwenye mipaka yangu usifanyaje, usiingie. Na mara nyingi ukielekeza kufundisha hili swali, mzazi yote anasema mimi sio loosey goosey, lakini tukitoa mifano sisi tumo. Loosey goosey ni yule ambaye ameanza kupaka makeup yake, unakuja na daftari la homework, mama ona hapo mbili jumlisha ngapi? Tukiongelea labda nyinyi mnafundishwa geography, labda mtu anakuja na swali lake la jiografia ama la biology, ama anamwambia mwalimu ameniambia kuna hii karatasi ya parent teacher conference kesho muende. Mzazi akamwambia hiyo kitu nitaisoma. Haisomi hiyo. Na unaweza kaenda shule ukaambiwa mzazi yuko wapi na hajafika, na wala barua haikumbuki, labda hata imewekwa kwenye mwiko wa mchuzi, ilishachafuka, ishatupwa kwenye dustbin. Sasa huyo pia ni loosey goosey. Mzazi anayependeka ni wa aina ya tatu ambaye anaitwa the listener. Huyu ni msikilizaji. Unakuja na jambo lako, anakusikiliza, anataka kujua unapitia nini. Mimi naamini mtoto wa kike best friend wake wa kwanza ni nani? Ni mama yake. Na semina waliopewa leo, naamini huo urafiki utafanyaje? Utadumu, kwa sababu katika baadhi ya vitu vilivyoongelewa na vilivyoandikwa na wanafunzi wenzetu, watoto wetu leo, waliandika kwamba baadhi hawafanyaje? Hawapendwi. Sasa tunaomba huo urafiki tuubadilishe, tutoke kwenye the boss, loosey goosey, wote tuwe nani? Listeners. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzigo mzito. Mzigo mzito. Hakuna star. Hakuna star. Hakuna pepo. Hakuna pepo. Tusimame juu. Bismillah, asante dada. Tusogee Mwapokee, muombee dua na mwatakie rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto mastae, kwa siku ya kwanza huenda mlipokuja hapa, mchaka mchaka uliokuwa tunaufanya, mlitusonya, mlitubebedua bila sisi kuwaona. Kwa hiyo ili Mwenyezi Mungu awape, mkipokee kilichopo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Itabidi baada ya kuomba radhi kwa wazazi, mtaenda kwa wahudumu wenu, mtawaomba radhi, kisha mgeni rasmi atakuwa na hotuba kwetu sisi na zoezi letu linaweza kuishia hapa. Tupo serious, hatumtanii Mwenyezi Mungu, tupo katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ila mimi kwa wale wazazi ambao hawajafika haijakaa vizuri. Masai, Masai, mnakumbuka somo la asubuhi alilosomesha Ukti Hadija eh? Na Ukti Halima eh? Asanteni wadada. Tumekaa mkao, nikianza hivyo unarudi katika position yako. Twaomba samahani, sisi ni watoto wenu. Twaomba samahani, twazitaka radhi zenu. Twaomba samahani, sisi ni watoto wenu. Twaomba samahani, twazitaka radhi zenu. Twaomba samahani, sisi ni watoto wenu. Twaomba samahani, tunataka radhi zenu. Sisi tumewakosea, twaomba tusamehe. Mengi tumeyapitia, tunataka radhi zenu. Twaomba samahani, sisi ni watoto wenu. Twaomba samahani, twaomba samahani, sisi ni watoto wenu. Twaomba samahani, twazitaka radhi zenu. Twaomba samahani, sisi ni watoto wenu. Twaomba samahani, tunataka radhi zenu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.